Yani madhaifu yangu yote anayajua. Sasa mimi
Kupitia kile kituko mimi siwezi tena kurudia kwake, ni bora tu utafute mwingine mwanamke.
Baba Lao TV bora, Baba Lao.
Okay, bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Baba Lao TV? Kwa mara nyingine asubuhi ya leo bana, tupo kwenye exclusive interview, tumepata kuletea bimdada hapa na bimkaka hapa. Bana, tunakwenda kuwasikiza watakavyokuongea. Kama unavyojua huyu ni mke na mume. Tumekutanisha hapa tupate kujua ni kipi anachokiandaa kuhusiana na ndoa yao. Bana, kaa kwa makini, ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea YouTube channel yetu, fanya kusubscribe, kulike, comment na kushare. Sema nini? Uchawi bando mwanangu. Bana, mambo mzima?
Poa. Ndio.
Harakati?
Kwa sawa.
Mtoto anaendeleaje?
Kwa sawa.
Vipi blaza?
Fresh.
Kama Ududu.
Kama kawa. Ududu mwingi she.
Naona leo una furaha kukutana na mke wako eti?
Uzuri, kwani wewe kwako imepinda au?
Sio kwangu, kwako.
Nauliza na kwako imepinda?
Hamna. Mimi vile vile nina furaha.
Na mimi vile vile na furaha, si unajua?
Mrembo vipi?
Sawa.
Naona una furaha kumuona mume wako eti?
Hapana.
Aje sasa?
Sifurahi kumuona tu.
Nimekaaje?
Yaani mimi sitaki kumuona tu.
Sitaki kumuona.
Ndio.
Blaza, unasikia mke wako?
Namsikia.
Nani bila kutuambia?
Mimi nikizani mara ya kwanza tu mimi niliwaambia kuwa mimi nahitaji kumrudisha mke wangu. Na sema vinavunja moyo. Vinavunja moyo kweli. Endapo unakuja kumtembelea mtu hata kama ndo mlikorofishana afu anakuambia yeye hakutaki tena sijui nini na kueje, mimi moyo lazima uniume.
Moyo lazima ukuume. Nawe inakaje unasema uzuka hutaki kumuona mume wako nini na kati mmezaa?
Hata kama tumezaa lakini mimi sitaki kutokana na kisa alinifanyiaka.
Kufuatana na kitu alichokufanyiaga. Tuko gani?
Kwa sina kijua.
Tamka mwenyewe.
Huwa nakijua hivyo.
Nakijua. Kwa blaza unamsikia?
Ya, namsikia.
Kwa unajisikiaje hivyo?
Mimi nishazungumza toka awali kwamba mimi siwezi nikajisikia vizuri kwa sababu gani? Ni mwanamke ambaye nimezaa naye, licha ya kuzaa tulikaa nyumba moja, tulilala uchi pamoja, yani madhaifu yangu yote anayajua. Sasa mimi endapo ninakuwa na shida za kumrudisha anakuwa na msimamo kama huo. Yani mimi sipati picha kweli. Mimi siwezi nikakubali. Siwezi nikakubali kabisa. Yani mimi lazima, yani nitafanya chini juu tu, lazima akae kwangu.
Lazima akae kwako.
Yeah.
Bani teleza bana, sisi tumewaitisha hapa, hatujaja kwa vurugu au kusema ni tumeita hapa ni kuyajenga. Kosa inakaje utuambie kwa eti hutaki kumuona mume wako hivi na hivi? Hapana bana, tumekuja hapa ni kuyajenga. Kwa basi kameze maji na nini? Ne kameze maji bana, tuliza moyo upate kumsikiza mume wako atakachokiongea. Kwa hiyo tujue itatwambiaje.
Yeye ongea tu nitamsikia, lakini mimi kurudia kwake hapana.
Sasa inakuaje utamsikia wakati nani kurudia kwake hapana?
Mimi siwezi kushare na mdogo wangu.
Yes, unajua bwana alisemaga eti maji yakishamwagika hakuna jinsi ya kuyazoa.
Ndio, lakini mimi siwezi.
Kwa bwana fanya moyo huruma, rudiana na mume wako. Hakuna ambacho kipo hapa chini ya jua, unajua.
Mimi siwezi.
Unajua kila kitu ni mpango wa Mungu.
Ndio.
Kwa bwana fanya moyo huruma, rudi nyumbani kwako. Kwa hiyo unajisikiaje kuishi nyumbani kwenu hivi?
Najisikia sawa.
Unajisikia sawa?
Ndio.
Au ndio tuseme kuna mtu mwingine ambaye ushaandaa naye mazingira nini?
Hapana.
Hapana. Wewe inakuaje sasa hivi unakataa kurudi kwa mume wako na wakati una hata mtu mwingine ambaye ushaandaa naye mazingira?
Kupitia kile kituko mimi siwezi tena kurudia kwake, ni bora tu utafute mwingine mwanamke.
Unatafuta mwingine mwanamke.
Ndio.
Sasa bwana yeye ameonyesha wazi ya kwa yeye bado anakuhitaji katika maisha yake. Kwa hiyo inakuwaje umwambia kwa eti bana tafuta mwingine mwanamke, inakaaje?
Inakaa tu kwa sababu gisa alinifanyiaka, nishakwambia wewe naye.
Brother. Namsikia?
Namsikia.
Ya, basi jaribu kumwambia peke yako mke wako. Maana hata mimi nikisema bana, jaribu kumwambia peke yako.
Tereza. Mama Abduli, Mama Abduli. Yaani hapo tunaweka ni public mke wangu. Hii ni public. Mimi kituko nilichokifanya sio kwamba ndo nimekufa, sio kwamba ndo umekufa, wala kwamba ndo mtoto wetu kwamba tuko naye. Mimi nahitaji ukae nyumbani, nahitaji turudiane, ukae home. Please mamangu, naomba. Niko chini ya miguu yako.
Kituko tulichokifanya sio mimi peke yangu, vile vile na mdogo wako alikuwa ni mshiriki. Mimi naomba unisamehe kwa yote niliyofanya, urudi tukuze mtoto wetu. Please naomba urudi tukuze mtoto wetu mamangu. Niko chini ya miguu yako. Hayo makosa hayatujirudia tena, ndo mwanzo na mwisho. Ile ifanye kama imepita. Sijui unanielewa.
Madam, nafikiri umeelewa mume wako.
Nimemsikia.
Kwa nini bila kumwambia?
Sasa kuhusu mdogo wangu.
Si mdogo wako imekaaje?
Si ndio hapo nimemwambia kuhusu mdogo wangu, hata nikirudia sasa. Si batakuwa tu bado kuna mdogo wangu.
Tibula zimekaaje?
Mke wangu shida anashindwa kuelewa. Yule pale ni mdogo wako tu, lakini wewe ndo mke wangu wa kwanza. Wanawake kiufupi ambavyo unaelewa wewe ni watu wa kuibiana. Na sio kwamba mimi ndo ndugu yako, yeye ule mdogo wako ndo ndugu yako. Mimi nimesema hivi, ukikubali tukae nyumbani. Sijui bro unaelewa? Mke wangu akikubali tukae nyumbani, ni maamuzi yake yeye. Sasa mdogo wake kama naye nitamtafutia sehemu nyingine ya kumweka tukae, sawa. Yeye akisema kwamba mimi niachane na mdogo wake, mdogo wake atafute mwingine mwanaume, mimi nipo tayari. Nipo tayari kwa chochote kile ambacho yeye ataamua.
Kwa madam umesikia hiyo?
Nilisikia.
Umesema kwamba wewe kukubali kurejea pale nyumbani, mdogo wako atamtafutia sehemu. Imekaaje kichwani kwako hiyo?
Siwezi kubali.
Unaweza kukubali. Na maana kama wewe utarudia mdogo wako abaki hapa hapa.
Ndio.
Wewe utatuambia nini sasa?
Kisa alisema. Ni wazi kwanza.
Utafikiria kwanza. Inakuwaje ufikirie kati ni mume wako? Na bado yani ina maana kwamba ndo bado mmerudiana tena kutongozana au?
Hapana.
Sasa inakuwaje ufikirie?
Kama kwa nifikirie, kwa sababu niambia vile tu mimi niseme twende au turudiane, hapana. Mpaka nikae kwa nifikirie. Kuhusu kisa alisema hapo.
Nafikiri unamsikia mke wako.
Ya, mke wangu namsikia vizuri na yupo sahihi. Ya, maamuzi huwezi ukatoa tu vup. Lazima ukae chini ufikirie, je, nikifanya hivi tena itakuwa ni vizuri? Kwa sababu mimi mwenyewe kufanya tena huo uamuzi wa kusema kwamba nimrudishe mke wangu, nilikaa chini nikafikiria. Na mpaka leo hivi nakuja kumwambia mbele yenu. Na licha tu ya hivyo, yani ndugu wote wanaofuatilia hichi kipindi wazidi tu kumshauri hata mke wangu basi tena akae na mimi pamoja. Mimi nampenda bro. Namuhitaji. Serious, namuhitaji kweli. Yaani hapo penyewe naongea tu ni basi tu mimi ni mwanaume, lakini ingekuwa kwamba nina roho ya kike nisingeweza kuwa hapa.
Sasa unamsikia?
Ndio namsikia.
Mwenzo anaonyesha kuwa yeye anakupenda na anakuhitaji sana. Sasa inakaaje useme nitafikiria na nini? Basi mpe jibu aende na rizika.
Nifikirie kwanza tu.
Ufikirie kwanza. Aje sasa?
Nawe naye. Sio kwamba nifikirie, kuna nasikia yake.
Naambia ufikirie. Yaani mimi sikiagi. Okay, tungependa kujua vipi sasa hivi malezi ya mtoto inaendeleaje?
Malezi iko sawa.
Malezi iko sawa.
Ndio.
Analelewaje? Anaelewaje sasa?
Analelewa tu.
Anaelewa tu. So ushakuwa na mtoto ambaye anakomaa nani bila baba anasema eti malezi ipo vizuri? Namna.
Kuna kuaga.
Wapi huko?
Kwangu hapa hivi.
Hapana. Kwa bwana na hivi sasa hivi unajisikiaje mtoto wako kukomaa bila wewe?
Sio kwamba mtoto anakomaa bila mimi. Ya, sema tu anakomaa mbali na mimi. Ila mtoto akiumwa, akihitaji kitu fulani, kuna muda kweli yeye mwenyewe ananipigiaga simu tu, inakuwa ni mara moja kwa mwezi, mtoto akiwa na shida ndo natuma.
Sasa hapo kwenye simu anapopigiaga simu hapo, waga mnaongea tu ni vizuri au ni ile tu hali yenu kama mnavyoonyesha hapa?
Yaani tuseme simu nayo waga na mpaka, kwa sababu simu ndo uamuzi wake. Ila hapa siwezi nikasema kwamba anaweza akashindwa kuongea na mimi tukiwa tuko live. Aki simu nikimzingua akiona kwamba anaongeongea sana nini waga anakata. Akishaniambia shida ya mtoto, mtoto ana shida hii, shida hii, shida. Nikitaka muingiza kwenye mada zingine, hiyo waga nazikimbia. Ndio hivyo nishakwambia shida ndio hiyo sijui nini. Yaani hata mwanya wa kunisikiliza anaaga.
Anaaga huo mwanya. Sasa inakuwaje na unakosa mwanya wa kumsikiliza mume wako?
Na mimi nitamsikiliza nini? Kama nishamwambia shida ya mtoto.
Ushamwambia shida ya mtoto na maana hakuna lingine.
Hakuna.
Hawezi kuongea na baba fulani timpange kitu kinu?
Hapana.
Aje sasa?
Hapana tu.
Hapana tu. Na vipi kuhusu mdogo wako na mwenyewe akichukua simu akimpigia unajisikiaje?
Mdogo wangu kuchukua simu yangu.
Simu yako si ndio mnatumia nyote wewe na mdogo wako? Au mpi tena?
Simpi.
Kwa sababu gani?
Siwezi kumpasha simu yangu.
Sasa atajuaje hali ya mtoto wa mdogo wako?
Bana John wawili huko. Sasa nakuwa namba zake mdogo wangu.
Eti?
Ya, mdogo wake naye kipindi wamerudi rudi wote hapa. Ilibidi nimnunulie simu ili kuwa najua hali za mtoto tu. Sasa unajua mtoto yani kwa upande wao huku ingekuwa labda tuseme kiufupi hatujazaa. Mazoea singekuwa sana kivile, lakini kwa sababu tushashare damu lazima wote neno wajulie hali.
Ina maana hata simu ya bi mkubwa wewe ndio ulikuja na mnunulia naye?
Sasa yeye simu anaitoa wapi sasa?
Simu anaitoa sio wa kike?
Sasa ukitaka kumaanisha hivyo unaweza kuambia kwamba huyu hapa sasa hivi yani kuna majamaa wananyemelea. Umeona? Lakini simu amekuja nayo ni nyumbani kipindi wanarudi kwao. Mdogo wake ndo alikujaga bila simu, ila mdogo wake alipofika huku mawasiliano mahusu, unajua mdogo wake ndo kama hivyo yani. Inabidi mnunulie simu ndio najua hali. Kuna muda tayari anakuwa hayupo nini, akipiga simu yeye anaunganisha watoto wote na kanaongea na watoto yeye akiwa hayupo. Ila hamna siku yeye aliwahi kunipigia simu Akaunganisha eti ongea na watoto wako hawa.
akaunganisha na watoto.
Sasa na hiyo sio shida. Hiyo sio shida. Shida ni kwamba yeye akisema tukae vizuri tu kwa amani, kwa ungwana, nimrudishe, harakati zingine ziendelee. Hata yule mtoto mdogo wake si wa kwake tu. Lazima hali zitakuwa zinajulikana tu kwa kila upande.
Unamsikia mume wako anapoongea?
Nasikia.
Sasa ikitokea amekurudisha afu yule mtoto wa mdogo wako ameweka pale nyumbani utamchukuliaje?
Ndashinda kwa sababu ni mtoto wangu.
Sasa unashindaje kupiga simu kuunganisha watoto waambie wengine ni baba yenu?
Mimi sipendaki tu.
Upendagi tu. Kwa lipi sasa?
Sipendaki tu kwa sababu anataka kuongea sana.
Anataka kuongea sana. Au tuseme tu ni wivu.
Hapana, sio wivu.
Sasa inakaaje wewe na mdogo wako anapiga simu anaunganisha, wewe unashindwa kuunganisha wewe kama mkubwa?
Mimi siwezi.
Hauwezi. Okay, bana, kwa na simu mwanzo mwisho bana, tumefika kumaliza kipindi chetu cha leo asubuhi. Bana, kwa ni mara yako ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, fanya kusubscribe, ku like, comment na kushare. Utakomentisha sana. Sana nini? Chai bando mwanangu.
Baba Lao TV bora. Baba Lao.